Lakini pia sababu ya nne, idkhalu mahabbatihi fil qulubi, watu wanapokaa pamoja, wajuzi wakaeleza habari zake, basi yanaingia mapenzi ya mtume huyu katika nyoyo za watu. Mungu anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa kweli ninyi mnampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nifuateni. Unamfuataje mtu usiyemjua? Yanaingiaje mapenzi ya mtume katika moyo wa mtu? Haiwezekani. Lazima huyu mtume atajwe ili watu wafikirie, kumbe mtume alikuwa hivi, basi na mimi niishi kama mtume, na mimi nimfuate mtume, nimwige mtume. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, basi nimfuate mtume alivyokuwa, sifa zake, mambo yake, matendo yake. Kwa nini Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kiigizo kizuri, kiigizo chema kwa watu. Kwa ili tumwige mtume lazima tumfahamu ubora wake, thamani yake, heshima yake na hadhi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, wa it'ami ta'ama, katika maulidi kuna sunna ama kuna sadaka ya kuwapa watu chakula. Si wote wanakwenda maulidini pale wameshashiba. Kuna wengine uhakika wa kula pia hawana, usiku watakula nini? Lakini pale kuna sadaka ya kuwalisha watu, watu wapata chakula kizuri. Allah anasema wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wacha Mungu ni wale ambao wanatoa chakula chao kile ambacho wao wanakipenda kuwapa maskini, mayatima, mateka. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.